Imani yangu ni kwamba weekend yako umeianza vizuri na uko salama. Hata mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kuweza kunijalia siku iliyo njema kabisa. Shukran za pekee na zirudisha kwake. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, tuweze kujuzana kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Kocha Luc Eymael ambaye ndiye bosi naweza kusema hivyo kwa upande wa wachezaji amesema kwamba mchezo wao dhidi ya Simba atatumia majembe yake mawili tu kuweza kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vyema. Ni kina nani hao ambao wametajwa ama amewa mention? Ni kuelekea tarehe 12 tunaendelea kuweza kuzihesabu. Nitakufahamisha hapa kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge pia kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante na big up sana kwako kwa sababu imani yangu ni kwamba unaendelea kuweza kuenjoy mwendelezo wa taarifa mbalimbali na ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikikufikia. Twitter na Instagram unaweza kunifollow, mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, ile Eva inakuwa ya Kiswahili kwa maana inasomeka Realboy Eva. Karibu sana na itakuwa ni mpango mzima hapo ukini cheki. Kikosi cha Yanga kupitia kwa kocha Luc Eymael ambaye yeye ndiye bosi kwa upande wa wachezaji na huyu ndiye ambaye ataamua kwamba nani acheze lakini pia nani asicheze katika kikosi chake ambacho yeye ataweza kukipanga ama ataamua kuweza kukitumia. Luc Eymael anasema kuwa ana uhakika wa kuweza kuwatumia wachezaji wake wawili kwenye mchezo wake wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Simba kwenye kombe la shirikisho. Kunazungumzia hii Azam Sports Federation ambayo mchezo utapigwa siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa saba katika dimba la taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo ambao utakuwa na hisia kama kawaida za tofauti, hasa ukizingatia mashabiki wa timu hizi walivyo wengi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na pia utakuwa mchezo wenye ushindani mkubwa kwa kuwa ni kila timu imedhamiria kuweza kutinga katika hatua ya fainali ili kuweza kutoa taji la FA. Wachezaji hao ama nyota hao ambao Luki amewataja ni nahodha wa kikosi hicho Papy Kabamba Tshishimbi ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa muda kutokana na kusumbuliwa na majeraha ama kwa sababu ya majeruhi ambayo yalikuwa yakimsumbua, pamoja na Bernard Morrison ambaye pia alikuwa kwenye sakata ama mambo ya mvutano ambayo yalikuwa yakiendelea kati yake yeye pamoja na mabosi wa Yanga na timu kuhusu suala zima la mkataba. Luc Eymael amenukuliwa na kusema kwamba Tshishimbi tayari ameanza mazoezi mepesi, hivyo ananiongezea upana wa kikosi kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Simba ambayo kwetu ni muhimu zaidi. Morrison yeye amerejea tayari na ameanza mazoezi na wenzake akiwa na furaha na ameniambia kwamba yuko tayari kucheza kwenye mechi ama kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga ama niseme bosi wa wachezaji, na amesema kwamba tayari Papy Kabamba Tshishimbi nahodha wa kikosi hicho amesharejea kwenye mazoezi mepesi, hivyo ana imani kubwa mpaka kufikia tarehe iliyotajwa kwamba watakutana na watani wao, huenda akawa yuko fiti kwa ajili ya kuweza kutumika kwenye mchezo huo. Lakini mwingine ni Bernard Morrison ambaye Simba wanamkumbuka vizuri ama mashabiki wa Simba wana kumbukumbu naye nzuri, ama niseme ni kumbukumbu mbaya pia, zote vyote kwa pamoja, kwa sababu aliwafunga kwenye mchezo wa ligi timu hizi zilivyoweza kuweza kukutana, na yeye ambaye anatajwa kwamba amerejea kwenye kikosi na ameanza mazoezi licha ya kwamba bado sakata lake ama mambo ambayo yalitokea yanaonekana bado yanashughulikiwa na shirikisho la mpira wa miguu. Nazungumzia TFF baada ya mchezaji huyo Kuweza kufikishwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo utaendelea kuweza kufahamu kuhusiana na maamuzi ambayo yatatolewa kwa Morrison kutokea TFF kuhusiana na swala lake yeye pamoja na mabosi wa Yanga. Sasa kwa sababu ya gumzo la Morrison ambavyo ameendelea kuweza kuzungumziwa, baadhi ya wachambuzi lakini pia baadhi ya wachezaji wa zamani wa vilabu hivi vikongwe akiwemo Ali Mayai Tembele ambaye kwa sasa hivi ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo au masuala ya soka, anasema kuwa Morrison hapaswi kuwa mkubwa kuliko timu, hivyo lazima uongozi uweke usawa katika swala hilo ama kwenye jambo hilo. Na Mayai anasema kuwa kutokana na mvutano uliopo kwa sasa kati ya Yanga na mchezaji huyo Morrison, alipaswa mambo yamalizwe kitaalamu na kila kitu kiwekwe sawa kabla ya kuweza kumrejesha kwenye kikosi, yani kabla ya kuweza kuungana na wenzake, basi mambo yawe yamekaa vizuri na wameelewana. Na Ali Mayai ambaye ni mchambuzi nimekuambia, ameongeza kuwa hakuna mafanikio ambayo mchezaji anaweza kuyapata ikiwa hatakuwa na timu, hivyo ni lazima aiheshimu timu yake ama aheshimu sehemu ambayo anafanyia kazi. Alinukuliwa Ali Mayai Tembele na kusema kwamba ni lazima mchezaji asiwe juu ya club kwa namna yoyote ile, inaharibu na kupoteza uhalisia wa maisha ya wachezaji, na ndiyo jambo ambalo huwa linawaumiza wachezaji wengine. Kwa swala la Morrison, ilipaswa uongozi wa Yanga uweke mambo yanayoendelea bayana ili mashabiki pia wajue kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Morrison pamoja na timu. Akaendelea kusema kwamba, akaendelea kunukuliwa, ukitazama hakuna mchezaji ambaye amewahi kujulikana ikiwa hana timu, hivyo ili aweze kupata mafanikio ni lazima awe na timu ambayo ni kubwa kuliko mchezaji. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Ali Mayai Tembele ambaye ni mchezaji pia wa zamani wa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo yeye pia anaamini kwamba hakuna mchezaji awaye yeyote yule ambaye anazidi ukubwa wa timu, na siku zote mchezaji ni mdogo na atakuwa chini ya timu, na hakuna mchezaji yeyote ambaye anaweza kujulikana bila ya kuwa na timu. Ili ajulikane ama ili aweze kupata mafanikio basi ni lazima aweze kuchezea katika timu fulani ili kuweza sasa kuweza kupata hayo mafanikio ama kuweza kuyafikia hayo mafanikio na si vinginevyo. Kwa hiyo huu ni ujumbe pia kwenda kwa Bernard Morrison kwa hizi vuta ni kuvuta ambazo zilikuwa zikiendelea kati yake yeye pamoja na Yanga, na nafikiri mambo yatakwenda vizuri ama mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa kuweza kufanyika na watakaa na kukubaliana na yatamalizika, kwa sababu tayari kama swali limeshafikishwa kwenye mikono ya shirikisho la soka, imani kubwa ni kwamba mambo yatashughulikiwa na yatakwenda vizuri zaidi. Lakini imetajwa kwamba Morrison amerejea mazoezini. Sasa bado sina uhakika sana kama amesafiri na kikosi cha Yanga ambacho kimeelekea pale mkoani Mara siku ya jana. Nitafuatilia. Uzuri ndio huo, nitafuatilia alafu nitakuja nikufahamishe hapa ikoje kuhusiana na Bernard Morrison. Lakini kocha Luc Eymael pia ana imani kwamba atamtumia kwenye mchezo wa tarehe 12, mchezo wao dhidi ya Simba ambao unasubiriwa sasa ama tayari umeshaanza kuteka hisia za mashabiki walio wengi, wapenzi na mashabiki wa timu hizi. Tayari tambo zimeanza, kila mtu akianza kutamba kwamba tarehe 8 ilikuwaje wakatufunga bwana Yanga. Yaani Yanga walitufungaje tarehe 8? Ndio maswali ambayo walibaki nayo mashabiki wa Simba. Alafu akasema kama vipi sisi tunawataka Yanga tukutane nao tena katika Azam Sports Federation Cup. Sasa maombi ni kama yalifika hivi na ndivyo ambavyo itakuwa watakutana nao, na wakasema kwamba tukikutana na Yanga tarehe hiyo 12 lazima tuhakikishe Tunapata matokeo ya ushindi kwa sababu hata Haji Manara ndivyo ambavyo amenukuliwa na kusema kwamba hakuna na wala haitakaa itokee Simba kufungwa mara mbili. Yani hicho ni kitu ambacho hakitakaa kitokee. Sasa tusubirie tuweze kuona kama kitatokea, na yeye alikuwa anasema kwamba ile tarehe 8 hivyo alitufungaje. Kwa hiyo bado ni kama haamini hivi, lakini ni matokeo ambayo yalishakwisha kuweza kupita. Kwa haraka kidogo, acha nipitie baadhi ya maoni ya wadau kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV ambao wameweza kuweza kuyaandika. Haya, Abdalla Ali anasema kwamba aondoke asituchanganye, sasa hivi tuna mengi yanatukabili, klabu kuwa kampuni, wako wapi akina Ngoma Chirwa asepe tu. Huyo ni Abdalla Ali anazungumzia kuhusiana na ishu ya Morrison. Haya, Jaribu Juma anasema kwamba Yanga itaweza kusajili wachezaji wazuri. Anauliza, tusubirie tuone Jaribu Juma. Na wao wanasema kwamba wachezaji ambao watawasajili watakuwa ni grade A, na wachezaji wa viwango. Mohamed Bakari sawa, amezungumzia kuhusiana na swala la Morrison na yeye pia. Shaban Mohamed anasema kwamba Mhilu anafaa aje Jangwani acheze na Haruna Niyonzima baba mzazi. Maoni ni mengi sana, lakini pia asante kwa Gloria Dhahabu na wengine wengi. Na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuiandika maoni yako, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kumbuka leo kuna mchezo wa Simba ambaye atakuwa ugenini akicheza na Ndanda. Matangazo ya moja kwa moja yatakujia kama mambo yatakwenda vizuri, utafuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.